Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio sipiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Pinya notification button pia. So hapa nataka tupige history ya Wamatangi jo. Gavana wa Kiambu, kuna vile bizi yake fulani hapo Nyayo Stadium, nyuma ya Nyayo Stadium hapo, barabara inaitwa Douglas Wakiihuri Road, na hapo imebomolewa. Ilikuwa ni kama iko na levels tatu. Kulikuwa na car wash, kulikuwa na nini ya magari na biza watu wengine kadhaa hapo, ma M-Pesa, mahoteli. So in the middle of the night makarao walikam na nini za kudemolish, wakakuja wakapiga hiyo place yote. The shocking thing ni mmekuja saa 8 usiku, hakuna mtu yoyote. Mbona hata mkuambia watu wakamwatoe vitu zao? So hii place imebomolewa, kuna magari zimekrashiwa hapo, unacheki hapo kuna lori imeoverturniwa. Cheki kama kuna Land Cruiser huko zimeangukiwa na mavitu. Ukicheki hiyo vida, si kudemolish, ni kama ni kudamage, walikuwa na damage. Alafu the number of makarao walikuwa wamemwagwa, ukicheki vida hii, vida ina play hapa, au makarao unacheki ni kama siafu, si ni kama hata wa move juu makarao wamejaa hivi. Na kwa hiyo video nasikia wase wakisema hii ni group ya pili kuingia, kuna ingine iko huko ndani already. So unacheki wamekaa wana demolish hiyo place yote. Unashangaa Ruto akiingia alikuwa anasema mambo ya kubomolewa manyumba na watu kuwa demolished in the middle of the night itaisha. Juu time ya Uhuru kuna time ilifika wase walikuwa wanabomolewa makeja mbaya sana, ikiwa hii ni shaki ilikuwa imegrabiwa na nini. Ruto akasema hii story itaisha na ita happen akiwa kama president. But wapi? Hii vile tu amekuwa president, watu wamebomolewa manyumba, wamebomolewa makeja juu ya affordable housing. Wamebomolewa huyu naye amebomolewa makeja juu ya political mawich inaitangwaje? Hii kutafutana tu juu ako na a different opinion kwa politics, ndio maana wanamtafuta. Hausemi two term, sasa tutakuonesha rada ni gani. Political witch hunt. So huyu msee anadai hii biz, Wamatangi ameongea hapo akasema hii place amekuwa hapo since 1995. Hii place amechukua kutoka kwa Kenya Airways, Kenya Airways hapana, Kenya Railways for akona lease ya 64 years of which yeye alipa kila mwezi. So haja grab shake yoyote. Anasema hii mimi ulipie kila mwezi sija grab. So amekuwa akilipa, but hawa wasee wametokea tu one day in the middle of the night wakaipiga yote. Hakuna kitu ingetolewa hapo. Gari unacheki gari walikuwa literally wanazidamage tu. Juu hata watu zingetoka zote juu ni car wash, ziko kwa car wash, zingine ziko kwa yard, gari zote zingetolewa, bomoeni nyumba basi. So walikama wakapiga hiyo keja yote na kila kitu yenye ilikuwa iko ndani. So nashindwa mbona Wamatangi anatafutwa hivi? Yes, Wamatangi for the longest time hajakuwa akiongea. Hajakuwa akisema kama ni two term ama ni one term pia. So the only time waliongea ni ile siku ya kina Kururia. Walinotice walimdunga. Juu Kururia alisema incoming governor, kuna mwingine governor atachaguliwa. Ule Thika anakonga ni MP wa Thika. Ndio Kururia aliita incoming governor. Alafu akaita Wamatangi outgoing governor. Na Wamatangi akadai hiyo time like ye anarudi tena kama governor. Wasio kamshangilia mbaya sana. Alafu sasa this time pia ame make it very clear that 2027 yeye anavai kama governor na anajituma bado kupiga watu wa Kiambu kazi. Nikashindwa sana Wamatangi, ni nini ya wasee wanataka amekata nayo hivi? Juu Kenya anataka wasee wameamua sasa tunainterfere na personal business zako. So if hii place amekuwa nayo since 1994 na wanajua about it. So biz zake zote wanazijua. So ataanza kuzipiga tu hivi. But sasa kwani ni country gani tunaishi yenye mnaamka tu siku moja mnakuja tu mnatubomolea biz zetu na kila kitu ndani? Kwani kunaendaje? Na makarao wamemwagwa hapo, yani design hao makarao walikuwa wamemwagwa, hamwezi fanya shit. Na cheki msee akisema hapo that kuna ma TV na nini ziko missing na mataya na nini. Wanasema makarao pia waliiba hizi vitu. The possibility pia makarao walipita nazo is very high. Ile makarao walikuwa wamemwagwa hapo na lori ni makarao wengi sana. The damage wamecause ni juu Wamatangi akiongea ni damage ya millions. Juu hakuna kitu yote ingeokolewa saa hizo. Wamepata kila kitu iko damaged. So ukicheck hizo vida ina play hapa, The damage is too much. Na hata Wamatangi vile amefika hapo hapo, sura yake unacheki manzee jo na imemuaffect mbaya. Juu hii ni biz, anasema nilianza hii biz before hata politics. Just the fact that mi nimekata ku involved na ma politics, nataka tu pigia watu kazi, that's why mnanitafuta hivi. Na amekuwa akisema most of the time that kuna kitu anamuitisha peani, mashamba amekataa nazo. Juu ni kama wanataka shamba za affordable housing na kitu kama hiyo. Na nani angecall hii kitu bila president kujua? Juu imagine makarao wamemwagwa na lori hapo, makarao kama so. That means imetoka pale juu. Juu hakuna vile unaweza order tu gari mwage makarao tu hivyo na wamwago. Imetoka pale juu, makarao wamesimamia demolition hadi imeisha. Na waogopi, wanajua yes around hapo mtarecord. Na wameipiga yote. Ah, hiyo ni mbaya sana. Na huyu mzee ujue alikuwa amechaguliwa na UDA, Wamatangi alikuwa UDA. Hadi wa leo anakuanga UDA. But yeye amekataa kusema anasimama wapi. So I think hii ni ile wanajaribu kumpush. Unaona, aone kama atareact aseme ako wapi. Jua amedai amekuwa akiwa attacked for a couple of times. Kuna hata siku amesema keja yake ilipigwa risasi, hakuna mtu aliumia. Anasema for a couple of days amekuwa akiambiwa anafuatwa. So anasema hata hiyo demolition ikifanyika, alikuwa amekaa kama 5 days ago, alikuwa kila saa anaambiwa utabomolewa, utabomolewa. So at last kumebomolewa, na akasema angekuja in the middle of the night. Juu pia walikuwa wanatumia live bullets, wamepigwa kwa live bullets huko, Wamatangi anazionyesha hapo kwa mkono. Anasema hivyo angekaa yapigiwe hapo risasi ingekuwa tu ni story ingine, so akaopt atakuja the next day. So hapo hivyo amesema watajaribu kwenda kwa courts. Juu tuna expect ni governor pia jaribu courts. Na tunataka kuona nini, the outcome umeenda kwa court, the outcome of it. Tujue ni aje hii system inawaka kama iwaka. Juu kama huyu ni governor mnafanyia hivi na sisi. Sisi msee akasema kitu na iwabambi, si mta msukuma mbaya. Mtu akasema kitu iwabambi, si mnamsukuma mbaya sana. Huku ni kwa governor mmemwaga makarao hivyo, mmepiga hiyo bizi yake hivyo. Akona lease ya 64 years amesema kuwa kilipa, haja grab shake yoyote. I think pia amesema akona court order. I think ilikuwa kusimamisha hizo vitu kama hizo. Mbona imepigwa? Na kama hii ni ya governor, sisi tunaweza simamia wapi? Sisi hata ni kupigwa hapa na kwa yote tunaweza do. So tunataka tuone outcome hii ni nini. Juu yes, they are supposed to have some juu compensation, nani ana compensate biz yote? Juu sidhani hata kama uko na insurance, sidhani ni against the government wenye wanakuja kudemolish hii. Unaona? So vile imekuwa demolished hapo, amesema ataenda kwa koti. Pia amesema anaenda na 40 days, amekaa hapo for 40 years since 1994. I think hizo ni almost 40 years. Amekaa hapo for almost 40 years. So amesema atakaa hapo for 40 days akifast until aone the outcome venye kutaenda. Lawyers wataenda kwa koti, alafu atakaa hapo 40 days ana fast nini nini, aone kama aweze kuprocess the whole thing. Juu wenyewe hiyo kitu kicheki sura yake ilikuwa ina affect. Juu sometimes yes, naweza kuwa nimekafunga, lakini najuanga pale jo nilikapitia nikiwa pale jo. Niko na more days nikiwa pale than more nikiwa pa mafutani. So hapa I think ikakuwa imemuaffect kidogo. Amesema hata fast hapo for 40 days aone kama kuna anything action itakuwa taken. But sasa nani huyu mwenye alipiga hii hit? Juu huyu ni msee ako mahali juu. Makarao wapatikanangi tu hivyo. Naweza tafuta karao moja wawili, lakini karao kama so si kawaida. So hii ni gava inajaribu kumsukuma. Mimi naweza sema Wamatangi simamia tu hapo. Juu wase wakiambiwa nakupenda, umesema hapo umejenga mashule, umejenga mahosi. The next day unaenda kwa barabara na nini. If unapiga kazi fiti na watu wakiambiwa wamefurahia, definitely watakurudisha. Yes, utakuwa governor wa kwanza kurudi term ya pili. And I think hiyo ndio kitu pia yeye amekuwa kitaka, juu considering nani anaitangwaje, Kabogo alienda term moja, Waititu akaenda term moja. So huyu Wamatangi hivyo amekuwa akipiga kazi, niko sure ataenda term ya pili. Na akienda term ya pili hapo atakuwa kwa BA. Yes, anakafunga pia. Juu pia kwa mafutani. But hawa sio wamekuwa wakimtafuta sana. Na the only opponent wanaweza leta mwenye anaweza fanya kitu ni nani? So wanaweza rudisha Kabogo mwagie do sasa side ya Uhuru, side ya Ruto. If Wamatangi hata align aseme two term, so waseme wa sponsor another candidate Kupigana na yeye wanaweza sponsor nani anaweza huko. So tuseme nani? Kuria. Kuria hapana, Kuria watu wampendi vile. Juu Kuria huu bonga bonga tu sana. Na hamwezi amini Moses Kuria, Moses Kuria hamwezi muamini, yeye huenda mahali kuna do. So Kuria definitely wase watamtoa nje. So nani? Kabogo. Kabogo initially alikuwa ako fit. Unajua Kabogo hakuwa competition yake before haikuwa that much until akatusiwa Martha. Unaona, na kaanza kusema ati ako na do anaweza pika nayo githeri. So wase wakakuwa like, oh, so umekafunga this much. Yeah, anasema yeah, mi do niko nayo naweza pika nayo githeri hadi hivi. So msiniambie shit. So wase hapo ndio wakachekia, wewe Kabogo pia wewe imeenda kwa kichwa, success yako imeenda kwa kichwa na bado ni controversial businessman atakudai. No wonder Waititu akapata mara ya kwanza. Mara ya pili ndio, mara ya tatu sasa ndio nani akapata, anaitwa Wamatangi. Hii ya 2022 Kabogo pia alikuwa hapo kama independent. Ah, alikuwa na chama yake na nani alikuwa na UDA. So vile Kabogo akupata, Wamatangi akapata. So if saa hizi waseme UDA ipe Kabogo, bado sidhani Kabogo anaweza rudi hapo. Bado still wase wampendi vile. Yes, anakuanga ako fiti. But sasa anakuwa na maringo ingine yenye I make sense. Unaona, kuambia wase ati naweza niko na do naweza pika nayo githeri. Sitaki hata kazi yenyu. So sasa akakuwa like sawa, siko mafutani, achana hii kazi yetu. So hata hizi position akimbilianga uko worth sijui yako worth how much ni 2 billion. Hiyo kazi ni ya nini hata unachukua? Si unaacha tu na acha acha mimi nitakuwa tu na align. Najua niko na mabizu mnaweza ni affect. Nitakuwa tu na align. Opinion yangu ni yangu. Nikisema yeye ni two term, two term na niko tu nimetulia na biz zangu. But I think sasa yeye kuchukua hizi maposition ni for security, unaona? Ya vitu zenye anafanya na pia kuwa tu na on the right side, na kama Ruto maybe anachikia anaweza kuwa na assistance kwake, kama hiyo chama yake ikimezwa na UDA inaweza saidia, but Kabogo ameisha, Kuria ameisha, so sioni mse yote anaweza pigana na Wamatangi. The possibility wa Wamatangi atarudi term ingine is very high. Pia wase vile wamekuwa kiona akipigwa hivi na gava, definitely wanamuhurumia. So anaweza sema eh, huyu msee wetu ampigwa sana, eh, acha tumuhurumie, rudi tena. Naona hiyo sympathy atakapata sympathy. But I think yeye hufanya kazi. Wamatangi sijakuwa nikisikia so piga kelele sana. Hupiga kazi. And acha tuone vile kutaenda. Acha tuone kama malawyers wataweza na hiyo kesi. At least alipo jo ama wakuwe compensated. Hiyo biz vile inakaa iko worth a lot. Yes, ilikuwa ni car wash, place ya kuosha macarpet na showroom yard, but zile gari ziko hapo ziko damaged mbaya sana. But ukicheki video wakibomoa, au si watu walikuwa na come kudemolish. Unajua saa zingine wana demolishing na madharau. Wanakuja wana demolish, wayangushi yote, wanapiga za juu wanaiacha. So ndio mjue amfai kuwa hapa, tokeni. But hii unacheki wanagonga gari, wanagonga hiyo ni kudamage, ilikuwa na damage. Anyway, that's it. Hapa ni East Side, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace.
Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama governor. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya, wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi ni muamini, na muamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko naye.
Kabisa.
Wamenifanyia haya, lakini akili bado niko naye. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona, watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Kujenga mahospitali zaidi ya 26, kujenga mashule ya watoto zaidi ya 512, kuweka mataa karibu 24,000 za sola, kuhakikisha ya kwamba kule tumejenga masoko sasa, masoko 12 imejengwa na kaunti.
Na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule, ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Sasa usiku vile nyinyi mnaona imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo. Kila siku tunasikia ikisemekana Wamatangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Hizi risasi mnaona hapa, hizi risasi hizi zimepigwa hapa usiku zikiwa live. Na sasa swali langu ni kwamba nyinyi mnasikia, mnajua ni kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa, kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe.